You can call me Princess Kiuli 17, ndivyo nafahamika na wengi, na hii ni Limo Media, na kama bado hujasubscribe channel yetu ni simple tu, bonyeza kitufe chekundu chenye maneno subscribe, kisha itakuja kengele. Usiache kuibonyeza, kwani kubonyeza kwako ndivyo utakavyoweza kuturn on notification na habari zetu zitakuwa zinakufikia popote ulipo. Ehe, hii ni 2018 bwana, wazungu wanasema 2018, mwaka ambao umestaajabisha wengi sana, na kwa upande wangu naweza kusema ni wedding year, yani mwaka wa harusi tu, kwani tumeweza kuona harusi mbalimbali za mastaa hapa nchini Tanzania, akiwemo Ali Kiba, AY, Janjaro and so on. Na hivi juzi tu tumetoka kusikia habari ya ndoa ya kwake Young Dar es Salaam, na leo niko na habari nyingine ya ndoa, yani hapa ni ndoa tu. Na leo nakuletea habari ya ndoa ya Wema Sepetu ambayo imekuwa gumzo hivi sasa katika mitandao ya kijamii. Kama tunavyomjua wengi, mwanadada mrembo na mwigizaji wa Bongo Movie Wema Sepetu ni mmoja kati ya mastaa wa kike nchini Tanzania ambaye kiukweli ameishi katika superstar kwa miaka kibao. Wema alipata umaarufu mkubwa kutokana na movie kali ambazo ameweza kuzifanya tayari na vile vile pale aliposhinda Miss Tanzania 2006. Na kingine ambacho kinampa superstar mkubwa Wema Sepetu ni kutokana na muonekano wake kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni muonekano wa mlimbwende fulani hivi, yani amazing. Ndio maana wengi wanapenda kumuita Tanzania Sweetheart. Tukiingia katika mahusiano, Wema Sepetu ameshaikuwa au kudate na wanaume kadhaa ambao baadhi yao alikuwa Idris Sultan na hapo nyuma alishawahi kuwa na Simba, hapa anamaanisha Diamond Platnumz Baba T, ambaye alidumu naye kwa muda mrefu sana, kitu ambacho kiliwaletea mashabiki wengi picha ya ndoa kati ya Diamond na Wema Sepetu. Lakini haikuwa hivyo. Kama unavyojua, star mkubwa kuamua kuingia kwenye ndoa sio kazi rahisi hata kidogo. Lakini pamoja na hayo yote, Wema sasa anaonekana kama ameamua sasa kuitwa Mrs fulani hivi, kwani hivi karibuni kumekuwa na picha zikipostwa kwenye mitandao ya kijamii, hapa namaanisha Instagram, Facebook na Twitter, zikimuonyesha Wema na mheshimiwa brother mmoja hivi kuwa wanaenda kuingia kwenye ndoa. Picha hizo zimeweza kupostiwa na watu mbali mbali katika mitandao ya kijamii, ila aliyetufumbua macho ni msemaji wa Bongo Movie, hapa namuongelea Steven Nyerere mwanakamati, ambaye yeye aliweza kuposti picha ya Wema Sepetu na mheshimiwa brother mmoja hivi, ambaye Limo Media ilimfanya uchunguzi na kugundua kuwa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram anatumia jina la @IMIAW akiwa ni CEO wa kampuni ya Rahul at Work. Steve aliposti na kuandika wedding coming soon, akimaanisha harusi inakuja karibuni. Baada ya Steve kuposti picha na maneno hayo, basi ameacha sintofahamu na gumzo kubwa vichwani mwa watu wakitaka kufahamu harusi hiyo ni lini na mambo mengine mengi. Ili kuendelea kupata habari kamili, baki na sisi Limo Media. Subscribe to channel yetu kwa kubonyeza kitufe chekundu chenye maneno subscribe, kisha itakuja kengele. Bonyeza tena kengele ili ku turn on notification, na kwa kufanya hivyo habari kama hizi hazitakupita. Thank you for